Katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022, gereza la Msalato iliyoko eneo la Msalato jijini Dodoma limeendesha zoezi la upandaji miti. Akizungumza katika zoezi hilo kwa maafisa na askari, mkuu wa gereza hilo, mrakibu mwandamizi wa magereza Dedan Bilalo Rwamnana, alisema zoezi hili linafanyika lengo lake likiwa ni kutii agizo la Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee aliyetoa maelekezo kuwa magereza yote Tanzania bara hayana budi kupanda miti.
Leo pamoja na timu yangu ya maafisa na wapiganaji tumeamua kutekeleza agizo la Kamishna General la kuhusu upandaji wa miti katika vituo vyote vya magereza. Leo tumeamua kutekeleza hili zoezi, maafisa na wapiganaji. Lengo ni kuitikia sera ya serikali ya upandaji miti na utunzaji wa mazingira ambayo kilele chake inakuja kuhitimishwa tarehe 1 mwezi wa 4. Hivyo kwa kipindi hiki chote mpaka sasa tumeshapanda katika kituo hichi miti mbalimbali ya matunda na mbao 2411. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu mpaka litakapohitimishwa tarehe 1 mwezi wa 4. Kikosi kizima unachokiona cha maafisa na askari wa gereza Msalato tuko tayari kuitikia na kutekeleza maagizo ya Kamishna General. Hivyo tunaendelea na kazi. Asanteni.
Aidha, mkuu huyo wa gereza aliyehamishiwa gereza hilo mwezi Februari mwaka huu alivisihi vituo vingine vya magereza kutii agizo hili la mkuu wa jeshi kwa kupanda miti kwa wingi, kwa kuzingatia kuwa wao ni watumiaji wakubwa wa nishati kuni.
Mwito wangu kwa wakuu wenzangu wa vituo mbalimbali, zoezi hili tulitekeleze kwa vitendo kwenye ishu nzima ya uhifadhi wa mazingira, na ndio watumizi wakubwa wa mazao yanayotokana na misitu. Kwa hiyo tulitekeleza kwa vitendo. Asanteni.
Nao kwa upande wao maafisa na askari walioshiriki zoezi hili walikuwa na haya ya kusema.
Leo ni siku ya wanawake na siku ambayo tunahitaji kufanyaje? Tunaiadhimisha gereza Msalato kwa ajili ya kupanda miti. Tumeitumia siku hii mahususi kama alivyosema mkuu wa gereza, tunapanda nini? Miti. Na hili zoezi ni endelevu.
Na jina naitwa namba 3230 Sergeant Hilda, ni askari wa gereza Msalato. Tunamshukuru mkuu wa gereza Afande Dedan kwa zoezi la kupanda miti katika siku ya wanawake duniani, kwa sababu sisi wanawake ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na kwamba na ukataji wa miti.
Mimi nyuma yake huku. Njoo wewe. Picha picha kama nataka kujihalishia hapa.
Na kwa hiyo tunashukuru sana kutusapoti katika siku yetu ya wanawake duniani.
Mimi B 8912 Koplo Ibrahim. Siku ya leo tumepanda miti. Tunamshukuru mkuu wa gereza Msalato Afande Dedan kwa sababu zoezi hili upandaji miti inatusaidia sisi kama askari kutunza maeneo yetu kuwa na miti ya kutosha, na pia tunaunga mkono kauli ya serikali ya upandaji miti.
Zoezi hilo endelevu la upandaji miti ipatayo 216 kwa siku ya leo, ambayo kimsingi ni siku ya wanawake duniani, limehitimishwa huku mkuu wa gereza akiwapongeza maafisa, askari na wafungwa kwa ushiriki wao.
Kipekee nipende kushukuru kwa zoezi ambalo tumelifanya kwa siku hii ya leo la upandaji wa miti, kutekeleza agizo la serikali na maelekezo yaliyotolewa na afande wetu, afande kamishna wa jeshi la magereza kuhusiana na swala zima la upandaji wa miti. Siku ya leo tumefanikisha kupanda miti 216. Makofi. Nawashukuru sana kwa namna mlivyojitoa kuhusiana na zoezi hili, lakini zoezi hili litakuwa endelevu.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.